Saidi Mkongo.
Mkongo Mkongo haswa, lakini
Naam, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Heri.
Alhamdulillah, kwema.
Kwema kabisa shekhe, mimi naitwa Zahra Shabani, nipo na Aziza Ali pamoja na Mohamed Kaboba.
Naam,
Kwa idhini yako shekhe, tumekuweka hewani.
sawa, haina shida.
Sawa, sasa hapa tupo na utata ambao unaoendelea kutukumba toka jana mpaka leo.
Naam. Mm,
Kuna stori moja hapa tunaijadili. Binti ambaye anaitwa Aisha Athumani alituletea malalamiko yake kwamba aliyekuwa mume wake hataki amwache aolewe.
mm, mm, mm.
Tukamuuliza kwa nini?
Sawa. Mm,
Akasema aliishi na mume wake kwa miaka kadhaa, wamebarikiwa kupata watoto wawili, lakini mwisho wa siku walishindwana wakaja kuachana.
mm.
Baada ya kuachana alipewa talaka.
Sawa sawa. Mm.
Inatolewaje? Kwa tamko ama kwa maandiko? Na ukitaka kumrejea mke wako unamrejeaje? Kwa tamko au kwa tendo la ndoa?
Sawa sawa. Mimi nashukuru kwa hilo swali. Talaka kama talaka kwa aina zote mbili inatoka, kwa maandishi na kwa tamko. Talaka inatoka. Na kuhusu kuja kumrejea, unamrejea kwa yaani kama vile mtu umeshamwacha tayari, sasa unataka umrejee, unamrejea kwa kauli. Ila kama hiyo eda, kwa sababu eda kisheria itakiwa akae ndani ya nyumba ya mume wake.
Ndio.
Ehe, ikatokea wakashiriki tendo, kile kitendo tu ndio, yaani kile kitendo kikifanyika anakuwa amesharejewa.
Safi. Sio lazima utamke kwamba nimekurudia, sio lazima.
Hapana. Na kingine, mtu akiwa ameachika kisheria tunaangalia amekaa miezi mingapi, kwa sababu talaka ina muda wake.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Umemwacha mwanamke amekaa ile miezi 3 na siku 10, sawa. Wewe hujamrudia. Ukitaka kumrudia lazima ukatoe posa upya umuoe.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ila kama ikiwa ndani ya hiyo miezi 3 na siku 10, sawa, ukamwacha ukataka kumrejea, hapo unamrejea bila kwa sababu bado anakuwa katika himaya yako wewe, bado ni mkewe, kwa ndani ya himaya yako.
Bado ni mkeo ya.
Ila ikizidi hiyo miezi 3 na siku 10 inakuwa sio mke wako tena.
Ndio.
Ukitaka kumrejea lazima tena uanze process upya, upeleke posa hadi mkubaliane kwa mahali nyingine tena muoane.
Na akikataa si lazima.
Akikataa si sharti kumlazimisha, kwa kuwa ndoa ni tibi, yani ni lazima yeye mwanamke halizie.
Sawa sawa.
Hakuna ndoa kama mwanaume mwanamke hajalizia, lazima pande zote mbili ziwe radhi.
Sawa sawa.
Ehe, ila ukitaka kuforce sababu, yani huyu ambaye anaforce anakosea na hana mamlaka ya kumzuia kuolewa na mtu mwingine.
Sawa sawa.
na Sheikh,
Ehe, hana mamlaka ya kumzuia kuolewa na mtu mwingine.
ndio Sheikh na Sheikh na ikitokea labda kuna mwanamke ameshaachwa yupo ndani ya ile eda, mwanaume akimwambia kwamba anamrejea mwanamke akikataa, inakuwaje?
Naam. Mm. Mhm. Ndani ya ile eda, yaani ndani ya ile eda mwanamke hawezi akakataa, kwa sababu anakuwa bado yuko ndani ya miliki ya yule mume wake.
Sawa sawa.
Ila ani sheria ni kitu kimoja, inaangalia ile kanuni ambayo imewekwa na sheria imepita, ikipita kwa sio mke wake, lazima aanze process na upya muoe.
Sawa.
Na swali jingine.
Lakini ikiwa ndani ya eda, sawa, ikiwa yuko ndani ya siku zake zile, katika miezi 3 na siku 10, ikatokea mwanaume sasa anataka kumrejea na yeye mwanamke hajawa radhi, huyu mwanaume asifosi kumrejea,
Aha, sawa.
asifosi kumrejea kwa kuwa atakuwa yeye mwanamke amekataa kukaa kuishi kwenye hiyo ndoa.
Sawa, swali jingine shekhe, sasa ionekane kwamba mume ameacha na mke ameachwa, ukiambatana na hizo siku ambazo za eda, ni lazima iwe talaka ngapi?
Mm, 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 mm.
Yaani talaka moja inaacha mke?
Talaka moja inaacha mke, shekhe.
Asante.
Hapo tunazungumzia talaka moja.
Ndio.
Ndio.
Talaka moja unaweza ukamwacha mwanamke na ukamrejea.
Ndio.
Talaka ya pili hizi talaka moja na talaka mbili zinaitwa talaka rejea, unaacha na kumrejea.
Sawa sawa.
Ila ukimwacha talaka ya tatu, sawa, Hautoruhusiwa tena wewe kumuoa mpaka aolewe na mtu mwingine aachike, ndio wewe utaruhusiwa kumuoa.
Mm.
Na chike sio kwa maana ya kwamba mnacheza, mnafanya kama
Yaani
Mchongo
mchezo.
katika sababu za kupelekea mpaka aachike kwa alipoolewa, wewe usishiriki.
No, sawa sawa.
Ukishiriki itakuwa sio ndoa tena.
batili.
Oh, inakuwa batili.
Kwa kuwa yaani sasa vile mimi nimeoa mwanamke nikamwacha mara tatu, sawa? Alafu natamani tena nimrudie, nikamtafuta rafiki yangu akaenda akamuoa, akakaa naye wiki moja ili kubatilisha ile kafara, akamuoa wiki moja akamwacha.
Ndio.
Mimi tena nije nimrudie, hapo hakuna ndoa, inakuwa ni batili kabisa.
Inakuwa batili. Sawa,
Bwana kaniongezea swali huyu.
Kwa kuwa mimi nimeshiriki katika kumwachisha huyu.
kuna swali jingine shehe. Kuna maneno huwa nayasikia watu wanasema kwamba ukiachwa ukiwa kwenye siku zako mwanamke, zile siku za ada za kawaida zile ambazo huwa tunazipata kila mwanzo ama mwisho wa mwezi ama kila mtu anategemea.
Naam. Mm, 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 mm.
Watu wanasema ukiwa umeachwa ukiwa kwenye hiyo ada yako inahesabika si talaka.
Sawa sawa. Mm.
Kuna ukweli?
Hapana, hapana,
Sawa.
inahesabika, inahesabika.
Sasa mimi umeniongezea swali.
Lakini kingine sasa, katika jambo ambalo watu wengi hawalifahamu, watu wengi wanajua kuhesabu miezi mitatu, sawa?
Aha. Mhm. Ndio.
Siku 10 wanaacha.
Lakini sheria inavyohesabu inahesabu siku, yani kama wewe umeachwa leo, sawa?
Asubuhi na mchana.
Ehe, ikatokea ukaingia, yani ikatokea sasa ukaingia ndani ya siku zako zile, kwa sababu si unahesabu zile eda, nini umeingia yani katika siku ambazo wewe unazuilika kuswali na kufunga, sawa.
Asubuhi na mchana siku moja. Siku mbili. Yeah.
Kuna wengine ambao wanaingia kwa yani, kuna wengine ambao tarehe zao zinakuwa zinachanganya changanya, sawa.
Kabisa.
Basi ikafika miezi miwili wewe ukaingia mara tatu, sawa. Hapo sheria inakuhukumu kama wewe tayari ushakaa miezi mitatu, kwa sababu kinachosabika pale ni ule mzunguruko wa damu. Sasa ikakufikia mara tatu.
La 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 la. Shehe.
Naam.
Kwa hiyo kwa mfano kama wewe inakuja na kukata.
Mm,
Inakuja na kukata. Imetoka leo imekata.
mm,
Umekaa baada ya siku 2 imekata.
mm,
Mwezi mmoja umekata unaingia mwezi wa pili.
mm. Hapana, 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 sio kwa siku moja, sio kwa siku moja.
Aha. Ehe, hiyo ikoje?
Sheria inaangalia kwa sababu utokaji wa damu una siku zake na una hadhi tatwiri, yaani una siku ambayo lazima hizo siku lazima zihesabiki kwamba ili siku hiyo au kuingia katika mzunguko wako.
Ndio. Yeah.
Ikatokea mtu wa mzunguko wake kwa mwezi anaingia, yani kwa siku yani mwezi mzima anaingia siku tatu, sawa?
Ndio.
Akaingia siku tatu, akakaa ndani ya siku tatu hizo damu zikakata, akaja akajitoharisha, sawa? Zikahesabika zile siku ambazo siku 15, sawa, ambazo inabidi awe ndani ya tahara, zikaisha, ikarudi tena mzunguko wa pili, sawa?
Ndio. Yeah.
Huyu tunahesabu huyu ni mwezi wake wa pili.
Aha, sawa.
Ehe, ndio kisheria hivyo.
Tunazihesabia kwenye ile eda, sawa.
Yaani mtu anahesabiwa kwenye ule mzunguko wa damu.
Sawa.
Mimi bwana umeniongezea maswali kwenye idadi ya talaka.
Mhm. Naam,
Umeniongezea swali kwenye idadi ya talaka.
naam.
Umesema kuna hii talaka moja rejea, mbili rejea, ile tatu ndo shughuli imeisha.
Na.
Ili zihesabike tatu, maana yake ziwe tatu za pamoja, au labda nilitoa moja nikasikilizia, nikarudia nikatoa moja nikasikilizia, labda tukarudiana nikatoa moja, zinahesabika tatu, au kila ninaporudia tunaanza upya,
Mm, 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 mm. Kwa njia zote mbili zinahesabika. Ukatoa kwanza, ukakaa naye miaka miwili, ukampa tena ya pili, inahesabika.
Ya pili hiyo.
Ehe, ukakaa naye mwaka tatu, ukampa ya tatu, inahesabika.
zinakuwa tatu.
Ehe, na ukimpa zote tatu kwa mara moja inahesabika.
Asante.
Sawa sawa.
Ehe, ehe.
Lakini kama vile ndo umempa tatu mkaja mkaoana mkaanza upya, zile zote zinafutwa, tunaanza upya.
Yaani umempa talaka tatu kwa mara moja, hauwezi ukamrudia.
Si ndo kaolewa huko afu kaachwa,
Ehe, yaani zinahesabika zile talaka ni ngapi?
Aha, yani nasemea kwamba kaolewa alafu kaachwa.
Ehe,
Ukamrudia.
ukamrudia.
tunaanza upya.
Alafu si ndo tunaanza upya.
Hapo mnaendelea na maisha, mnaanza na upya.
Haya, asante.
Haya, shukran, shukran.
Asante sana shehe wangu kwa muda wako.
Haya, shukran sana.
Haya, asante. Haya, tumemuelewa vizuri kabisa Sheikh Saidi.
Na status zenu mengine yaendelee. Unajua kuna wakati mwingine itakuwa kachomoka, ndio hivyo, lakini alipitiamo.
Atakuwa katoa. Bwana, hii posti ya mwisho.
Umeona bwana, kuna wakati watu wana kuwa upande wako na kutetea, alafu kuna wakati mbona kama anatetea mtu ambaye hastahili kutetewa na anaondoka.
Au kuna wakati mtu anakuwa amekuwekea heshima yako sehemu, mtu anakuwa nini nisikwapue nikaondoka nayo. Inafika hivyo kwa sababu ya haya malumbano ya namna hii. Mkisha achana, achaneni. Lakini inavyoonekana hawa wote wawili hawaja move on.
Aha, nimeipata.
Umepata?
Nilikuwa nasoma na yenyewe. Aliposti picha hapa hajaonekana
Ya msingi kwamba mimi nasema hawa wote hawaja move on.
Kwa nini?
Mkishaachana hayo mengine yanayojiri yaliyojiri yanakuwa yamefanya nini? Yamekwisha Zahara. Huna sababu ya kuendelea kuyazungumza ya ex wako. Sio, unaelewa vizuri?
Ndio.
Wewe fanya maisha yako na yeye afanye maisha yake.
Afanye maisha yake.
Jana tumezungumza habari ya Juma Mkambala hapa. Kafuta nini?
Picha za Vanessa.
Kwa sababu gani?
Ameoa.
Asante. Huko ndio kumove on. Hao wengine wame move off. Hawaja move on. Tunaelewana mpaka hapo?
Ndio.
Kwa sababu sawa, zipo kumbukumbu kichwani huwa hazifutiki, inaeleweka. Lakini kuna kumbukumbu kwenye maeneo ya utunzaji wa kumbukumbu haya zinafutika kwa sababu zinafutwa na wewe mwenyewe. Ukitaka ni vile ambavyo unataka kuziendeleza tu. Na kuziendeleza kwenye ndo katika mtindo huu, huku ni katika mtindo wa kuchafuana. Na kila mmoja mimi naamini kwenye hili ana malengo yake. Nafika mahali kama wanacheza na akili za watu. Lakini mimi nilishasema toka mara kwanza ile sakata linaanza, Haji anaendelea kumpa mileage Zailisa.
Na Kaboba. Unajua kuongezea kabla ya Zai kuja kuongea, Manara jana kwenye Insta story yake aliposti kitu afu lakini akawahi kufuta. Kwa waliofanikiwa
Waliofanikiwa wazee wa nyapinyapi.
Aliandika hivi: sikuwahi kuwaza kwamba niliishi na adui nyumbani kwangu. Sikuwahi kufikiria kumbe hata maongezi ya kifamilia yalikuwa yanarekodiwa na baadaye kuwa mtaji wa kodi. Ukiniuliza nini kosa langu ni kutoa talaka ambayo hakuna mwanamume angeacha kuandika. Sorry guys, lakini acha utukufu wa Mungu uje kutoa hukumu sahihi. Ndo baadaye Zai Ewa.
akajibu.
Ugomvi huo Kaboba na Aziza umeingiliwa na Alikiba.
Yeah.
Ye baba.
Yeah baba. Papirai.
Mambo makubwa nye. Ugomvi umeingiliwa na Alikiba. Ukipitia kwenye ukurasa wa Alikiba,
Ali Swaleh.
Kiba.
Alikiba, ukiandika Alikiba pale kwenye ukurasa wake wa Instagram, ukaenda kwenye Insta story, ameweka puto ambalo lina kopa. Umeona hilo puto? Alafu pembeni kuna twiga. Ujumbe unasomeka hivi.
Una play huku unatembea.
Haki ya Mungu. Ujumbe unasomeka who that who that who. Who that who that. Hii ni salamu na ufahamu kama anauza mapenzi, Na ufahamu kama unauza mapenzi sio kwa binadamu.
Unauza mapenzi.
Una haja ya kuisubiri hii. Akaweka pale, akatagi kopa, akamweka Haji Manara, alafu akaweka ile emoji ya twiga. Yani huna kitu utapata, tutangoja ka askari wa zamu. Dume suruali au dume kaptula, shauri zako.
Wimbo huo. Wimbo.
Sasa huu ni ujumbe unakwenda kwa Zailisa.
Ili mradi sipate hasara.
Kamwambia hakuna kitu utapata, utangoja kama askari wa zamu. Dume suruali, dume kaptula, shauri zako.
Dume kaptula. Ili mradi sipati hasara.
Ili mradi sipati hasara.
Alimwona FA huyo na Vanessa?
Na Vanessa.
Sasa huu ujumbe Alikiba ameupeleka kwa Zailisa kwa sababu wameweka picha ya twiga.
Ya twiga, alafu akaandika, akamtag,
Akamtaga Haji Manara.
Amemention pale.
Amemention Haji Manara. Umeona? Kwa hiyo huu ujumbe ama huu ugomvi bado mbichi.
Ndio maana mimi nikasema.